Tanzania wa 2006 amejikuta kwenye wakati mgumu sana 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 baada ya yeye kufunguka hisia zake kumuhusu Spiderman, kijana ambaye ana trendi sana sana, Spiderman wa Bongo. Of course kibongo bongo bwana, misimzagao ipo ya kutosha tu kwamba kuna watu hutokea wakavuma na kuzungumziwa kwa kipindi fulani, alafu baada ya muda tunawasahau. So imekuwa hivyo kila mara. Walianza akina PL Liquid wakapotea, wakaja watu wa 900 itapendeza tukawasahau. Of course imekuwa hivyo kila mara, anatokea mpya wa kutrendi na mambo yanakuwa mengi. Sasa saizi ni zamu ya kwake Spiderman ambaye anatamba kwa kucheza tarabu na vitu kama hizo, na watu wamekuwa wakimposti sana, na pia amekuwa akipata exclusive interview za kutosha. Lakini kwa Wema Sepetu imekuwa ya kitofauti kidogo, cause yeye kafunguka kwa uwazi kabisa na kudai hampendi jamaa cause anapotosha watoto. Aliandika ujumbe akisema aache kupotosha watoto, anaboa, yani simpendi. Sasa kitendo cha Wema Sepetu kufunguka wazi kabisa kwamba hampendi Spiderman, anaboa, kimemfanya ajikuta anayaoga matusi kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wamemvaa wakimwambia anakosea, hamjui Spiderman, alafu anakurupuka tu kumtukana kwamba hampendi. Sasa yeye akimpenda itakuwaje? Kwani anamsaidia kutafuta riziki. Of course watu wameongea sana, na naomba tu nikusomee baadhi ya comment, lakini pia nitakupa wewe fursa ya kunambia kitendo cha Wema Sepetu kufunguka hadharani kwamba hampendi Spiderman kwa upande wako kimekaaje? Niambie hapo chini kwa box la maoni, nami sito hastiti kupita kusikia mtizamo wako, na moja kwa moja na kusomea comment baadhi za waja. Kuna huyu amesema, nimejisikia vibaya kumtakia binadamu mwenzako mabaya eti kuwa humpendi. Ukiangalia hajawahi kukukosea, sio vizuri, maskini kaka wa watu anajitafutia riziki. Kuna mwingine anasema, ungekuwa wewe Wema Sepetu umeambiwa hivyo ungeanza kujiliza, acha unafiki wewe dada, sio vizuri. Watu wanamwambia Wema kwamba yeye angeambiwa hapendwi na anapotosha jamii ya watoto angeanza kulialia kwenye mitandao, kwa sababu hiyo ndo kawaida yake. Mambo yanapomuia magumu huambulia kulia ili kuwafanya watu wamuonee huruma. So watu wanamwambia mkuki huwa kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, kwamba yeye anajisikia vyema kufunguka hisia zake kwa watu wengine, wakati huo huo yeye pia anasahau wakiyaongea ya kwake anajisikia vibaya. Spiderman ametokea kuchukiwa na Miss Tanzania wa 2006, anasema hampendi, yani pigo zake hii style ya yeye kuja kutatia umaarufu haijaielewa kabisa. So watu wengi wameonekana kuwa interested. Alianza kwa kucheza taarabu barabarani mpaka kwenye madaladala, kwenye mabasi ya mwendo kasi kama hivyo, lakini pia akaonekana akiuza matunda akiwa amevalia mavazi hayo hayo ya Spiderman. Kama haitoshi, pia akaonekana akipika chakula mama ntilie kabisa, na watu wengi wakawa wanamsifia kwamba anapambana, hachagui business na vitu kama hizo. So wengi wametokea kupenda kila anachokifanya, wakidai ni moja kati ya marketing strategies za kwake ambazo wanaamini akiendelea kuzizingatia zitamfanya afike mbali zaidi na atakuwa kile ambacho mara zote amekuwa akipenda na kutamani kuwa. Na of course licha ya Wema Sepetu kudai hampendi, nimeona mastaa wengi sana wametokea kumpenda, wanamsifia, akiwemo dada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz, lakini pia nimeona Diva the Boss mpaka kwenye kipindi kamwalika. Na of course naweza kusema kama vile design kwamba WCB Wasafi, most of people hapo wametokea kumpenda Spiderman na wanampa promo sana kwa kuposti vitu ambavyo anavifanya, na hapo ndipo Wema Sepetu amepatia fursa ya kuyafungukia haya. Yamekuwa gumzo, Wema kayaoga ya kutosha, Watu wakimwambia anajisahau sana sana sana. Na anyway, naomba niendelee na comment. Kuna wanasema Wema unapenda sana kujifanya victim kwenye vitu, lakini wewe pia ni bonge moja la buli. Huyu kaka amekukosea nini? Hujawahi kumuona hata mara moja face to face, unamuona mitandaoni halafu unaanza kufunguka humpendi. Yeye alikwambia anakupenda? Huyu anahoji swali kwamba je, Spider aliwahi kukili anampenda Wema Sepetu? Mbona shobo dundo kama hivyo? Okay, kuna mwingine anasema Wema uko sawa, hata mimi simpendi, ananikera sana na hivi vitu ambavyo anavifanya. Sasa huyo ye kamuunga mkono Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac, mtoto wa mzee Sepetu. Kuna huyo amesema Wema haujafanya vizuri kabisa, imagine ingekuwa ni wewe umeambiwa hivyo ungejisikiaje? Usipende kuwafanyia wenzio kile kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa, kwa sababu tumekuwa tukikuona mara nyingi tunapokutoa kasoro hujiliza mitandaoni ukitafuta huruma. Sasa usifanye tukaanza kuyafukua ya kwako ukatuona wabaya bure. Watu wanaongea bana, watu wanayanena kinomanoma, na yote ni kwa sababu tu Wema amekili wazi kwamba hampendi Spider-Man. Yaani hicho ndo kimewakwaza watu wengi, kitendo cha Wema kudai hamtaki, hampendi na hamwelewi Spider-Man kwa sababu anapotosha watoto. Sasa ni yapi maoni yako wewe mpenzi mtizamaji ambaye unanifuatilia hapa kuhusiana na hili swala? Tafadhali andika maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia as usual, nataka nikukumbushe unachotakiwa kufanya pia ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sidhani kama na lingine la kusema zaidi ya neno kwa.